Yes.
Vipi kuhusu hiyo deal?
Nilituma milioni 1 kwenye akaunti yako, sijui umeipata.
Okay.
Asante, asante.
Sasa kuhusu hiyo kazi tutafanyaje?
Subiri, nitakupigia baadaye. Hivi nyinyi saizi usiku mnaenda wapi?
Eti saizi usiku munaenda wapi?
Hivi kaka, kwa nini unapenda kutusumbua kila siku? Kwa nini unapenda kutuchunga kama mbuzi? Sikiliza, tuache na maisha yetu, tuache na sisi tujionjoy.
Hivi nyinyi mnadhani kaka hana kazi ya kufanya ili mwe mnasumbua kichwa chake? Mwache utoto.
Alafu na wewe sikiliza, ukiwaona watu wakubwa wakiongea unakaa kimya, sawa?
Aha, kwa hiyo na nyinyi sasa hivi mshakuwa watu wazima. Hebu niambieni, kati yenu nyinyi na Mary ni nani mtu mzima na ni nani mwenye akili timamu? Acheni mtoto wenu hapa.
Kipofu anaweza kumuongoza mtu anayeona. Una akili wewe?
Sasa nisikilize, bora Mary aongozwe na kipofu kuliko kuongozwa na mashetani kama nyinyi msiokuwa waelewa.
Perusa, hivi kwa nini tunaendelea kubaki hapa? Mimi naona tunapoteza muda wetu kusikiliza upuuzi unaofanyika hapa. Hawana kutuambia.
Hivi nyinyi mmejiona kama mmemaliza? Hivi nyinyi ni akina nani?
Wasafiri ambao tunatoka kwenye dunia wa shamba tunaelekea kwenye dunia wa janja.
Sasa naona kuzungumza na nyinyi kwa mdomo mtanipanda kichwani. Sasa hivi nitaanza kuzungumza na nyinyi kwa vitendo, maana naona hatuelewani.
Hebu jaribu kutugusa hata kutuzogelea, nitakujazia watu hapa sasa hivi na nitalalamika ya kwamba unataka kutubaka. Jaribu uone.
Mary, nahisi usingizi, nataka kulala. Utafunga huo mlango, maana hawa ndugu zako ni zaidi hata ya laana.